Gen Z, mama ya wazee, mama ya kila mtu Kakamega County, na pia co-patron wa Uwezo, tukiwa na Mheshimiwa Wangwe. Siku ya leo ni siku ya furaha. Kwanza, happy 2026 kwa kila mtu. Happy New Year! Happy New Year! Na mimi nimefurahia hii mwaka kwa maana Mheshimiwa Wangwe amepanga siku ya mzuri sana na ametuletea Wycliffe Ambetsa. Saa hii hewa ya Kakamega ni safi ama namna gani? Kwa maana Wycliffe Ambetsa Oparanya was the first governor of Kakamega. Wycliffe Ambetsa Oparanya ndio alileta maendeleo wapi? Wycliffe Ambetsa Oparanya ni kiongozi na sio kaongo, ama namna gani? Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nasema asante kwa Mheshimiwa Wangwe kwa kuleta Wycliffe Ambetsa Oparanya, ama namna gani? Na wamekuja kama wamebeba, ama namna gani? Wamefanya shopping ya kutosha. Tumeona shopping ya mabasi, tumeona CDF, tumeona pia vitu mingi kutoka serikali kuu. Kwa hivyo ni siku ya furaha, na mimi kama mama wenyu nikiwa hapa, mimi najua Wangwe atampatia Imena. Pia mimi nitasindikisha, lazima nisindikishe, nitasindikisha hiyo omena na 100,000. Mlembe boss, mimi nashukuru kwanza rais wetu. Rais wetu alipatia Wycliffe Ambetsa Oparanya ministry mzuri sana. Hii ministry ni ya jua kali. Mkiwa hapa watu wa Navakholo, take advantage. Mumesikia tuko na KIE, tuko na mambo ya Uwezo, tuko na mambo ya Women Enterprise, tuko na vitu mingi. Take advantage of all these institutions. Mlembe boss, mlembe khandi. Na hii mambo ya leo yote ndio iko kwa ndoto ya Mama Elsie Muhanda. I have a dream. I have a dream. Watu wa Kakamega siku moja watakuwa na pesa. Semeni pesa, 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 pesa. Mtakuwa na pesa mfukoni na inawezekana. Kabla sijaendelea sana, watu Navakholo, mimi nataka kumwambia asante. Munapenda Mama Elsie. Ripoti zikitoka, Mama Elsie yako juu. Mimi nasema asante. Na mimi niko na report card yangu, lakini leo sio siku yangu, lakini kwa ufupi nimeweka matangi kwa mashule mingi, na kwa heshima ya Wycliffe Ambetsa Oparanya na Wangwe nitaweka matangi kwa Muhuni Primary, Chebuyusi Muslim na Navakholo Primary. Mimi nitaleta hizo matangi. Na pia hivi karibuni, wazazi muko? Wazazi hai, mama analeta sanitary kwa shule zote za primary hivi karibuni. Mama ni kiongozi ama ni kaongozi? Mama ni kiongozi ama kaongozi? Mlembe boss, nikiwa hapa kama mama wenu, I have the capacity. Nimesikitika mimi Simba Jike, the lioness, nikatumwa nje. Nikiwa nje nikasikia propaganda. Propaganda ikisema ati Mama Elsie anawacha ugavana, anawachia mtu mwingine. Mlembe boss, mnasema niwache ama niendelee? Kwa yule mwenye anapeleka hiyo propaganda, I want to tell you, my friend, Mama Elsie anaenda paka kwa debe. Kwa maana hiyo ni sauti ya watu wa Kakamega County. Watu wa Kakamega wamesema mama aendelee, ama namna gani? Kwa hivyo propaganda ya kusema ya kwamba mama atalipwa pesa, mimi nataka mjue ni propaganda. Mimi sina haja na pesa, niko na haja na hawa wananchi. Ukitaka pesa, fanyia hawa watu maendeleo, fanyia watu maendeleo, ufanye maendeleo vile Oparanya alikuwa anafanya. In 3 years Oparanya alikuwa ameleta ma ECD mingi. Saa hii ukienda hapa Navakholo, bila kudanganya, tuko na ECD ngapi zimeisha? In 3 years Oparanya huyu nikiwa waziri wake alikuwa ameweka madawa kwa hospitali. Saa hizi nyinyi mnatabika ama namna gani? In 3 years Oparanya hakukuwa mtu wa propaganda, hakukuwa mtu wa kuchukua pesa yote ya Kakamega kumaliza kwa mabloga, kumaliza kwa magoons. Alikuwa anamfanyia kazi, ama namna gani? Ndio mkimuona mko na furaha kumuona. Oparanya, wewe you are our kingpin. Wewe ile zawadi yenye tunaweza kupatia kama Oparanya ni kusema uende majuu. Na sisi tunasema hivi, Oparanya has the capacity to be the next deputy president of Kenya. Ama namna gani? Aendelee ama asiendelee? Wangapi wanasema Oparanya for deputy president? And we know he has the capacity. Kwa maana alitufanyia kazi mzuri. And when he was a deputy party leader, alikuwa anatembea Kenya mzima. Alikuwa anaenda Busia na kila mahali. Shikarikario. Bandu banje mirembe. Mrembe hadi. Na mimi nilisoma kwa shule ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hakuna ile kitu inaweza kunishinda. Kuna ile inaweza kunishinda. Niko na master copy ya Kakamega kwa mkono yangu. Wangapi wanasema mimi Elsie Muhanda 2027 nisimame gavana wa Kakamega? Asanteni Navakholo, na nitamfanyia kazi. Kwa maana nimesoma kwa shule ya Wycliffe Ambetsa and he will be my chief advisor. Mimi siko hapa kusema nataka endorsement, nataka nini, hapana. Tufanye kazi, si ndio? Na nikisimama hapa nikimalizia, mimi nashukuru William Ruto. Kusema kweli amefanya kazi. Mimi ni mama wa kaunti. Hii maneno mnaona iko hapa Navakholo, iko kwingine. Tulikuwa hapa hata na Mheshimiwa Wangwe tukilaunch mambo ya